Karibuni tena wapenzi watazamaji katika chaneli hii ya Bible Truth Prophecy Ministers, ikiwa ni siku nyingine tena ambayo tumepatiwa wasaa wa kujifunza, na nina imani ya kwamba leo pia tuna kitu muhimu cha kujifunza ambacho kwa namna moja ama nyingine kitatusogeza karibu na msalaba wa Kristo. Tunaishi wakati wa mwisho na hii iko wazi, dalili ziko mbele yetu, matukio yanafunuka mbele ya macho yetu. Tuko wakati wa kufunga kwa historia ya ulimwengu na kila mmoja lazima aelewe hilo, na hivyo tuweze kujiandaa sote na tuandae watu kwa ajili ya ujio wa Kristo ambao hauchukui muda mrefu. Siku sio nyingi tutaingia kwenye wakati wa tabu ambao vitabu vimezungumza. Kitabu cha Danieli sura ya 12 kimezungumza wazi ya kwamba tunaingia kwenye wakati wa tabu muda sio mrefu, na kama watu wa Mungu hawajajiandaa hawataweza kusimama katika matukio yaliyoko mbele yetu. Ni matukio ambayo yatavuta usikivu wa wakuu wa dunia hii, ni matukio ambayo yatavuta usikivu ya watu wa dunia hii waliojiandaa na ambao hawajajiandaa. Na Danieli sura ya 12 maandiko anasema kama ifuatavyo: wakati huo Mikaeli atasimama, jemedari mkuu asimamaye upande wa wana wa watu wako, na kutakuwa na wakati wa taabu. Danieli anazungumza wazi kwamba kutakuwa na wakati wa taabu, mfano wake haukuwako tangu lilipoanza kuwako taifa hata wakati huo huo. Na wakati huo watu wako wataokolewa, kila mmoja atakayeonekana ameandikwa katika kitabu kile. Hivyo usalama wa watu wa Mungu ni kuandikwa katika kitabu kile. Anapozungumza hapa, anamaanisha kitabu cha uzima. Kutakuwa na makundi ya watu wawili tu, wale walioandikwa majina yao kwenye kitabu cha uzima na wale ambao hawakuandikwa majina yao kwenye kitabu cha uzima, maana yake walifutwa. Na kundi moja litapokea thawabu ya uzima milele, lakini kundi jingine litapokea maangamizi ya milele. Hivyo leo tunapokwenda kutazama somo jingine, somo la mwisho tulijifunza lilihusu kuhusu habari ya majukumu ya mdhambi wakati wa siku ya upatanisho. Leo tuangalie majukumu ya kuhani wakati wa siku ya upatanisho, kwa sababu tunaelekea mwisho wa wakati, ni kila mmoja lazima aelewe kila ambacho kinaendelea katika mahakama ya mbinguni. Kuhani anafanya kazi gani na sisi lazima tufanye kazi gani? Hayo ndio majukumu yanayotuhusu kati ya kuhani na kati ya mdhambi. Na kabla tujaanza somo hili, wapendwa, nikualike sasa tuanze kwa ibada ya maombi na tuingie kutazama kweli za msingi katika ukweli wa leo tunapokwenda kufunga kwa historia ya ulimwengu. Nikukaribishe sana rafiki yangu, una tafakari fupi, tumkaribishe Kristo kwenye wakati huu tunapoanza somo hili makini sana. Asante Mungu wa mbinguni kwa wema wako, asante kwa ajili ya fadhili zako, asante kwa ajili ya ulinzi wako ambao unadumu kila wakati. Asante pia kwa ajili ya Roho Mtakatifu ambaye amedumu kuwasogeza watoto wa mwanadamu karibu kabisa na mapatano na sheria zako. Hata kama dunia itakataa, bado sehemu yako umefanya, na kama watoto wako Yehova, tunapaswa kuitika kwa kila ambacho umekifanya kwa kujitoa kafara 31 AD, lakini pia kwa kazi inayoendelea leo katika nyua za mbinguni. Tunahitaji Jehova kusogea karibu na wewe kila dakika na kila wakati, na ndio maana wasaa wa maombi tumeutoa kwako Baba wa mbinguni, tusogeze karibu na wewe. Na kama kuna dhambi bado haijatubiwa, kuna dhambi bado haijaungamwa, ungamo la kweli, Yehova tunaomba utupatie usadikisho, na kila mmoja wetu aweke moyo wake wazi kwako, ikusudi Yehova utakapokuwa ukimalizia kazi ya upatanisho, majina yetu yasifutwe. Tunanyenyekea kwako katika masaa haya, lakini pia tunaomba msaada wako tunapoanza somo hili mwanzo hadi mwisho. Zuia nguvu za mwovu shetani. Najua shetani hapendi tunapofunua kweli ambazo zinamweka wazi, kweli ambazo zinawaandaa watu kwa ajili ya ujio wako, hapendi. Hivyo tunahitaji uangalizi wako mwanzo wa kipindi hiki hadi mwisho wa kipindi. Lakini pia watakaosikia masomo haya wakaandaliwe kwa ajili ya ujio wako. Sante Yesu mbinguni, imani yangu ni kwamba umesikia maombi haya na utatenda kwa Kristo Yesu. Amen. Sante. Tumesema somo la leo linahusu habari ya majukumu ya kuhani wakati wa siku ya upatanisho. Tulizungumza wazi kwamba majukumu ya mdhambi ilikuwa ni kusanyiko takatifu. Tuliangalia nini maana yake.
Tukasema pia walitakiwa kujitesa nafsi zao, lakini pia na kusogeza sadaka kwa dhambi. Tuliona majukumu hayo yalikuwa ni majukumu ya mdhambi alipaswa ayafanye. Kwa hiyo toka mwaka wa 1844 ambapo kuhani wetu Kristo aliingia kwenye chumba cha patakatifu pa patakatifu mno, kuna majukumu ambayo tunayafanya, lakini pia hata naye kuhani kuna majukumu ambayo anayafanya. Kumbe safari ya kwenda mbinguni si ya mdhambi peke yake. Safari ya kwenda mbinguni ni safari ya muunganiko, ni safari ya msaada kati ya mdhambi pamoja na kuhani, na ndio maana ile siku iliitwa atonement, yani at one. Maana yake mdhambi pamoja na kuhani walikuwa wanakutana pamoja, kwa sababu kuhani itakiwa kwanza jitakase kabla ya kufanya upatanisho kwa wadhambi. Hivyo Kristo ambaye hana dhambi, kwa hiyo katika siku halisi ya upatanisho ambayo ilianza mwaka wa 1844, kuhani pamoja na mdhambi wanakutana, na hapo kuna kukutana kwa damu kati ya mdhambi na damu ya kuhani, na hapo ndipo ambapo utakaso unatendeka, kwa sababu katika patakatifu vitu vyote husafishwa kwa nini? Husafishwa kwa damu, na pasipo damu hakuna ondoleo. Lakini Kristo alijitoa mara moja tu alipokufa 31 AD. Hivyo sasa kwa damu, kwa toleo lake moja, anaweza kuwatakasa wanadamu wote, kizazi vyote, pasipo kubakiwa na doa la dhambi kwa wale ambao watakubali huu mpango wa ukombozi. Hivyo leo tukatazame kazi za kuhani zilikuwa ni zipi sasa wakati wa hukumu au wakati wa siku hii ya upatanisho. Tutatazama na Mungu wetu wa mbinguni atusaidie sana tuelewe kila ambacho kinazungumzwa. Kazi mojawapo ya kuhani ilikuwa ni upatanisho, lakini kazi nyingine ya kuhani ilikuwa ni kuhamisha dhambi kutoka kwa mdhambi kwenda kwa mbuzi wa Azazeli, kwa sababu zile dhambi ambazo zilikuwa zinaungamwa kuhani alizibeba, na zile dhambi zitakiwa kuhamishwa kwenda kwa mbuzi wa Azazeli. Kumbe majukumu makubwa mawili ya kuhani alikuwa nayo, na leo tutakwenda kutazama kwa kina zaidi kwenye kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 16, tuone majukumu ya kuhani yalikuwa ni yapi katika hii siku ya upatanisho. Kuhani ilitakiwa andae vitu vifuatavyo. Cha kwanza, ilitakiwa andae kondoo, lakini pia ilitakiwa kuhani andae ng'ombe dume mchanga, na hizi zilikuwa na kazi zifuatazo. Sikiliza kitabu cha Mambo ya Walawi 16 kuanzia mstari wa 3, maandiko yanasema hivi: Haruni ataingia katika patakatifu na vitu hivi: ng'ombe mume mchanga kwa sadaka ya dhambi. Ng'ombe dume mchanga kazi yake ilikuwa ni kwa ajili ya sadaka ya dhambi, na kondoo mume kwa sadaka ya kuteketezwa. Sema ataivaa ile kanzu takatifu ya kitani. Kwa hiyo katika hii siku kuhani itakiwa avue mavazi yake ya nini? Ya kila siku, na itakiwa avae mavazi ya nini? Mavazi ya kitani ambayo kunafaa kwa ajili ya hiyo kazi ya upatanisho. Sema atakuwa na zile suruali za kitani, mwili wake atafungwa ule mshipi wa kitani, naye atavaa ile kofia ya kitani. Hayo ndiyo mavazi matakatifu, naye ataoga mwili wake majini na kuyavaa. Kwa kuhani takiwa pia aoge mwili wake kwa ajili ya kujitakasa na kuvaa zile nguo. Na anasema kama ifuatavyo, mstari wa 5: kisha atatwaa mikononi mwa mkutano wa Israeli mbuzi wa ume wawili kwa sadaka ya dhambi na kondoo mume kwa sadaka ya kuteketezwa. Kumbe pia kwa wadhambi itakiwa mbuzi wawili wa kufanana, mmoja kwa ajili ya mbuzi wa Azazeli, lakini mmoja kwa ajili ya sadaka ya dhambi. Lakini pia itakiwa pia nao kwa dhambi waandae kondoo mmoja kwa ajili ya kuteketezwa. Anasema hivi, na Haruni atamtoa yule ng'ombe wa sadaka ya dhambi aliye kwa ajili ya nafsi yake na kufanya upatanisho kwa ajili ya nafsi yake mwenyewe na kwa ajili ya nyumba yake. Yule ng'ombe aliyekuwa mchanga alikuwa ni kwa ajili ya upatanisho wa Haruni pamoja na familia yake, yaani ukoo mzima wa Lawi. Hivyo yule ng'ombe alichinjwa na damu yake iliingia mpaka chumba cha ndani kabisa.
Cha patakatifu patakatifu mno, ambapo kabla ya kuingia alichukua chetezo na kutia uvumba, ili kusudi ule uvumba ulipaswa kutia giza kwenye kiti cha rehema. Na hivyo Haruni alipoingia alinyunyiza mara saba kwenye kiti cha rehema ile damu ya yule ng'ombe dume mchanga. Lakini Haruni hakuishia tu hapo, mambo mengine yaliendelea, na anazungumza kama ifuatavyo cha Mambo ya Walawi 16 mstari ule wa 7, baada ya kuwa amefanya upatanisho kwa ajili yake mwenyewe na kwa ajili ya nyumba yake. Mstari wa 7, kisha atatwaa wale mbuzi wawili na kuwaweka mbele za Bwana mlangoni pa hema kukutania, na Haruni atapiga kula juu ya wale mbuzi wawili, kula moja kwa ajili ya Bwana na kula ya pili kwa ajili ya Azazeli. Na Haruni atamleta yule mbuzi aliyeangukiwa kwa kula kwa ajili ya Bwana na kumtoa awe sadaka ya dhambi. Bali yule mbuzi aliangukiwa kwa kula kwa ajili ya Azazeli atawekwa hai mbele za Bwana ili kumfanyia upatanisho, ili kumpeleka jangwani kwa ajili ya Azazeli. Kumbe baada ya Haruni kufanya upatanisho kwa ajili yake mwenyewe, alichukua yule mbuzi mmoja kwa ajili ya mbuzi wa dhambi na kumchinja. Baadaye alifanya hatua ile ile aliyofanya wakati wa kupatanisha yeye nafsi yake pamoja na familia yake. Kwa hiyo aliingiza damu mpaka wapi? Mpaka patakatifu mno, na alinyunyiza vile vile mara saba kwenye kiti cha rehema upande wa mashariki mara saba. Alipomaliza alitakasa pia hema ya nini? Hema ya kukutania, ambapo katika hii siku ya upatanisho ile hema ya kukutania ambayo ni wa nje haikutakiwa kukaliwa na watu, walikuwa wanazunguka nje ya hema ya kukutania. Anaendelea kuzungumza wazi hivi: na Haruni atamsogeza ng'ombe wa sadaka ya dhambi aliye kwa ajili ya nafsi yake na kufanya upatanisho kwa ajili ya nafsi yake mwenyewe na kwa ajili ya nyumba yake, naye atamchinja yule ng'ombe wa sadaka ya dhambi aliye kwa ajili ya nafsi yake. Kisha atatoa chetezo kilichojaa makaa ya moto yatokayo katika madhabahu iliyo mbele za Bwana, na konzi mbili za uvumba mzuri uliopondwa sana mkononi mwake, naye atauleta ndani ya pazia. Kisha atatia ule uvumba juu ya moto mbele za Bwana, ili moshi wa ule uvumba ukisitiri kiti cha rehema kilicho juu ya ushuhuda, asije akafa. Kisha atatwaa baadhi ya damu ya yule ng'ombe na kuinyunyiza kwa kidole chake juu ya kiti cha rehema upande wa mashariki. Nasema kwamba na mbele ya kiti cha rehema atanyunyiza ile damu kwa kidole chake mara saba. Kwa hiyo kabla ya Haruni kuingia ndani ya kile chumba cha patakatifu patakatifu mno, itakiwa atengeneze uvumba, atie kwenye chetezo ili kusudi ule moshi ufunike kiti cha rehema. Kama asingefanya hivyo, kulikuwa na uwezekano wa Haruni kukatiliwa mbali, kwa sababu Mungu siku hiyo alikuwa anakutana pamoja na mdhambi. Ndiyo maana neno at one au atonement, day of atonement, at one, maana yake mdhambi pamoja na Mungu walikuwa wanakutana katika siku ya upatanisho au siku hiyo. Na nasema kama ifuatavyo, mstari wa 15: kisha atamchinja yule mbuzi wa sadaka ya dhambi baada ya kumaliza kazi ya upatanisho kwake ye Haruni pamoja na familia yake. Kwa hiyo alitakiwa pia awapatanishe. Hatua zile zile alizozitumia wakati wa kupatanisha nafsi yake, itakiwa hatua zile zile. Yule mbuzi wa Bwana itakiwa achinjwe. Akishachinjwa, damu yake pia itakiwa iende mpaka kwenye kiti cha rehema. Alinyunyiza mara saba kwa kidole chake upande wa mashariki. Kisha atamchinja, mstari wa 15, kisha atamchinja yule mbuzi wa sadaka ya dhambi aliye kwa ajili ya watu na kuileta damu yake ndani ya pazia, na kwa damu hiyo atafanya vile vile kama alivyofanya kwa damu ya ng'ombe na kuinyunyiza juu ya kiti cha rehema na mbele ya kiti cha rehema. Naye atafanya upatanisho kwa ajili ya mahali patakatifu kwa sababu ya mambo machafu ya wana wa Israeli na kwa sababu ya makosa yao, naam kwa ajili ya dhambi zao zote. Naye atafanya vile vile kwa ajili ya hema ya kukutania ikaayo pamoja nayo katikati ya machafu yao. Lakini baada ya hapo, baada ya kumaliza kufanya upatanisho kwenye patakatifu, itakiwa pia afanye upatanisho kwenye hema kukutania. Na kwenye hema kukutania kulikuwa na kitu gani? Kulikuwa na ile madhabahu ya kuteketezea, Ambapo Haruni alichukua damu mixer, yani damu ya yule ng'ombe aliyemchinja kwa ajili ya upatanisho wake na familia yake, lakini pia damu ya yule mbuzi kwa ajili ya kutana. Kwa hiyo ile damu aliipaka katika pembe nne za madhabahu ya kuteketezea, lakini pia alinyunyiza pia mara saba kwenye nini? Kwenye ile madhabahu. Kwa hiyo patakatifu palitakaswa, lakini pia na hema kutania palitakaswa pia, na hii ilifanyika mara moja kila mwaka at one atonement keep yom, ambayo siku hii ilifanyika tarehe 10 ya mwezi wa saba kila mwaka kwenye mwezi wa Kiyahudi. Na hii ilikuwa ni sikukuu ya ngapi wapendwa? Ilikuwa ni sikukuu ya sita. Na baada ya hapa inafuata sikukuu gani? Sikukuu ya vibanda ambayo watu wa Mungu watashiriki wakienda mbinguni. Na anazungumza kama ifuatavyo. Mstari wa 17, wala hapatakuwa na mtu katika hema ya kukutania wakati aingiapo ili kufanya upatanisho katika patakatifu hata atakapotoka nje. Kwa hiyo hakutakiwa kubaki mtu kwenye hema ya kukutania, walikuwa wanazunguka kuzunguka zile hema, ile hema. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye alikuwa ndani ya hema ya kukutania. Sema, wala hapatakuwa na mtu katika hema kukutania wakati aingiapo ili kufanya upatanisho katika patakatifu hata atakapotoka nje, baada ya kufanya upatanisho kwa ajili ya nafsi yake mwenyewe na kwa ajili ya nyumba yake na kwa ajili ya mkutano wote wa Israeli. Kwa hiyo prosesi zote za kutakasa patakatifu na hema zilipotimia, sawa, ndipo Haruni alitoka na kumfanya yule mbuzi wa Azazeli kwa ajili ya kuhamisha nini? Kuhamisha dhambi. Kwa hiyo process zote hizo hakutakiwa mtu yoyote kuwa ndani ya nini? Kuwa ndani ya hema ya kukutania. Mstari wa 18, kisha atatoka na kuiendea madhabahu iliyo mbele ya Bwana na kufanya upatanisho kwa ajili yake. Atatoa baadhi ya damu ya yule ng'ombe na ya damu ya yule mbuzi na kuitia juu ya pembe za madhabahu pande zote. Tena atanyunyiza baadhi ya damu juu ya madhabahu kwa kidole chake mara saba na kuitakasa, ili machafu yote ya wana wa Israeli yatoke. Mstari wa 20, naye akiisha kufanya upatanisho kwa ajili ya mahali patakatifu na hema kukutania na madhabahu, atamleta yule mbuzi aliye hai, na Haruni ataweka mikono yake miwili juu ya kichwa cha yule mbuzi aliye hai na kuungama juu yake uovu wote wa wana wa Israeli na makosa yao na dhambi zao zote, naye ataziweka juu ya kichwa chake yule mbuzi wa Azazeli. Kisha atampeleka aende jangwani kwa mkono wa mtu aliye tayari, na yule mbuzi atachukua juu yake uovu wote mpaka nchi isiyo na watu, naye atamwacha mbuzi jangwani. Kwa hiyo baada ya zoezi zima, alipomaliza Haruni kupatanisha, aliondoka na kuweka dhambi za wale waliokuwa wametubu, na ndicho leo Kristo anachokifanya patakatifu mno. Kristo atakapomaliza kazi ya upatanisho atatoka, na atakapotoka atatoka na dhambi za wote ambao wametubu. Leo tunapofanya toba ya kweli, sio toba ya maigizo, sababu pia kuna tofauti kati ya toba ya kweli na toba ya maigizo. Toba ya kweli ni ipi? Toba ya kweli ni toba ambayo tunapokwenda kwa magoti tunamweleza kuhani jinsi tulivyo, si sababu ya matokeo ya dhambi. Kuna watu huwa wanaungama matokeo ya dhambi, wanahuzunika. Mtu amefanya kosa, pengine ni wizi, pengine ni uzinzi, pengine ni chochote kile. Kwa hiyo anahuzunika kwa sababu ya uzinzi aliyofanya, lakini hamwambii kuhani kwamba mimi ndivyo nilivyo, na akitoka pale ana imani ya kwamba kasamehewa. Kumbe kinachofanyika ni utakaswaji na uondoaji wa dhambi. Kwa hiyo kama umeungama tu kirahisi rahisi na umeungama ungamo lisilokubalika, maana yake utakwenda kuamini kwamba nimesamehewa, lakini dhambi zako haziko patakatifu. Kumbe kinachotendeka kwenye ungamo la kweli, unapopiga magoti na kumweleza Kristo, unamweleza Kristo jinsi ulivyo, kwamba wewe ni mdhambi na hauwezi kujiokoa. Na baada ya hapo unaungama na kumwambia Kristo aweke uhai ndani ya moyo wako na kutoa uovu, na ule uovu anaotoa Kristo unakwenda patakatifu.
Unaona? Na tutegemee huyu mtu ambaye uovu umeondolewa, ile dhambi asi-entertain tena, maana huyu mtu anapata ushindi wa hiyo dhambi. Kwa hiyo ukikutana na mtu ambaye kila mwaka analinda dhambi moja, maanake huyo dhambi zake haziko patakatifu. Ikitokea huyo mtu akafariki, ikitokea huyo mtu mlango wake wa rehema ukafungwa, maanake huyo mtu tusitegemee kwamba siku ya ujio wa Kristo atakuwa sehemu ya utakatifu, huyo hatakubalika. Hivyo kuna tofauti kati ya ungamo linalokubalika na maungamo tu haya ya kawaida. Kumbe tunapokwenda kwa magoti tunamweleza Mungu jinsi tulivyo, matokeo ya dhambi ile, lakini pia na asili yetu ya dhambi, kwamba mimi ni mzinzi, siwezi kushinda uzinzi mpaka damu ya Kristo. Kwa hiyo Kristo anatwaa ile nguvu ya asili ya uzinzi na kuitoa patakatifu. Hivyo atakapomaliza kazi ya upatanisho, Kristo atatoka na ule mzigo wa dhambi ambao umeungama na kuweka kwa mbuzi wa Azazeli ambaye ni Shetani. Hivyo dhambi ambazo Wayahudi walizifanya ndani ya mwaka mzima zilisafishwa katika siku moja, maana yake kwenye Day of Atonement, maana yake Mungu pamoja na wanadamu walikuwa wanakutana at one at atonement. Kwa hiyo ndivyo mchakato ulivyofanyika. Na hivyo kama ilitokea mtu hajaungama dhambi zake, maana yake zilibaki kwake milele, na huyo halikatiliwa mbali. Na ndivyo itakavyokuwa kwa watu wale ambao hawajafanya ungamo linalokubalika, ambao wanacheza na dhambi, dhambi zao hazitahamishwa na kupelekwa kwa mbuzi wa Azazeli. Maana yake huyu mtu atabaki na dhambi milele, na ukibaki na dhambi milele, maana yake ni kwamba hautakubalika kuingia mbinguni. Maana yake wewe utakuwa ni mateka wa shetani milele, na Kristo atakukataa. Hivyo wakati huo mbuzi wa Azazeli atapelekwa jangwani, ambapo tuzungumza wazi ya kwamba dunia hii itakuwa jangwa wakati wa miaka 1000. Hiyo ndani ya miaka 1000 duniani hapa shetani atabaki na dhambi hizo, akitazama jinsi ambavyo amewatesa watu wa Mungu ndani ya miaka 1000, na baada ya muda huo Kristo atakuja na kumwangamiza. Mbuzi wa Azazeli ni shetani, mbuzi wa Azazeli siyo Kristo. Maana Kristo yeye baada ya hapo atakuwa hana dhambi tena, atazihamisha kwa mbuzi wa Azazeli. Na baada ya hapo anazungumza kwenye kitabu kile cha Mambo ya Walawi 16, tunaendelea na mstari ule wa 23. Na Haruni ataingia katika hema ya kukutania, naye atavua mavazi yake ya kitani aliyoyavaa alipoingia katika patakatifu, atayaacha humo. Naye ataosha mwili wake kwa maji mahali patakatifu, na kuvaa nguo zake, na kutoka na kusongeza sadaka ya kuteketeza yake mwenyewe na sadaka ya kuteketezwa ya watu, naye atafanya upatanisho kwa ajili ya nafsi yake na kwa ajili ya watu. 25. Na mafuta na sadaka ya dhambi atayateketeza juu ya madhabahu. Na mtu yule amwachaye mbuzi wa Azazeli aende zake, ataosha nguo zake na kuosha mwili wake kwa maji, na baadaye ataingia katika malango. Na yule ng'ombe wa sadaka ya dhambi na yule mbuzi wa sadaka ya dhambi ambayo damu yake ililetwa ndani ifanye ukumbusho katika patakatifu, watachukuliwa nje ya malango, nao watachoma moto ngozi zao na nyama yao na mavi yao, na yeye awachomaye moto atafua nguo zake na kuosha mwili wake kwa maji, na baadaye ataingia malagoni. Amri hii itakuwa amri ya milele milele kwenu. Katika mwezi wa saba, siku ya 10 ya mwezi, mtajitabisha roho zenu. Nasema msifanye kazi ya namna yoyote, mzalia na mgeni akaaye kati yenu, kwa maana siku hiyo upatanisho utafanywa kwa ajili yenu ili kuwatakasa, nanyi mtatakaswa na dhambi zenu zote mbele za Bwana. Kwa hiyo katika siku hiyo ndiyo kazi ya upatanisho ilifanyika. Kwa hiyo unapozungumzia kuhusu habari ya majukumu ya kuhani katika siku ya upatanisho ni yafuatayo. Cha kwanza ni upatanisho. Jukumu la pili ni kuhamisha dhambi kutoka kwa kuhani au kutoka patakatifu na kuweka kwa mbuzi wa nini? Wa Azazeli. Na kwenye skrini hapo kwenye kitabu cha Mambo ya Walawi 16:20 tunaanza sasa hizi kazi za kuhani tuzitazame vizuri. Kazi ya kwanza ni upatanisho. Anasema hivi: naye akiisha kufanya upatanisho kwa ajili ya mahali patakatifu na hema ya kukutania Na madhabahu atamleta yule mbuzi aliye hai. Tumeshaona mtiririko mzima kitabu cha Mambo ya Walawi 16, tumeona. Sasa hapa tunapita kwa kina zaidi, tuone tukisoma pia roho ya unabii. Nasema, na Haruni ataweka mikono yake miwili juu ya kichwa cha yule mbuzi aliye hai na kuungama juu yake uovu wote wa wana wa Israeli na makosa yao na dhambi zao zote, naye ataziweka juu ya kichwa chake yule mbuzi. Kisha atampeleka aende jangwani kwa mkono wa mtu aliye tayari. Na yule mbuzi atachukua juu yake uovu wao wote mpaka nchi isiyo watu, naye atamwacha mbuzi jangwani. Tumesema kwamba shetani ataacha jangwani ndani ya miaka mingapi? Ndani ya miaka 1000. Ndiyo kazi ambayo leo inafanyika. Kwa hiyo Kristo atakapomaliza kazi hiyo ya kumtakasa mdhambi, ya kumpatanisha mdhambi, tunatambua kwamba Kristo alianza kazi hiyo rasmi 22 Oktoba 1844, ndiyo kazi hiyo ilianza, kazi ya upatanisho. Na atakapomaliza, kwa sababu majukumu yake ni mawili, upatanisho na kukamilisha dhambi. Kwa hiyo jukumu hili linaendelea, na atakapokamilisha, maana yake Kristo atakuja na kuweka dhambi kwa nani? Na kuweka dhambi kwa mbuzi wa Azazel. Na kitabu cha Wazee na Manabii ukurasa wa 201 anazungumza hivi nabii wa Mungu Ellen White, rekodi nzuri kabisa, na anasema kwamba Yesu atakapoacha kazi yake kama mwombezi kwa ajili ya wanadamu, ndipo wakati huo wa taabu utakapoanza. Hadi wakati huo kesi ya kila mtu itakuwa imekatwa, wala hapatakuwa na damu ya upatanisho tena ya kuziosha dhambi za watu waliochelewa kutubu. Yesu atakapokuwa anaondoka mahali pake patakatifu patakatifu kama mwombezi wa mwanadamu mbele zake Mungu, ndipo tangazo hili la kutisha litakapotolewa: mwenye kudhulumu na azidi kudhulumu, kisha Roho wa Mungu azuiaye ataondolewa kutoka duniani, kama vile Yakobo alivyotishwa kuuawa na ndugu yake mwenye hasira, ndivyo watu wa Mungu watakavyokuwa hatarini kutokana na waovu wanaotafuta kuwaangamiza. Hivyo wakati wa upatanisho utakapokoma, ndipo wakati wa taabu utakapoanza. Mlango utakapofungwa, watu wa Mungu, ndipo taabu ya Yakobo itakapoanza. Kuna namna mbili za wakati wa taabu. Kuna taabu hii ya mwanzo na taabu ya Yakobo. Taabu ya mwanzo ni baada ya sherehe Jumapili, kutakuwa na mateso ya kawaida, lakini baada ya kufungwa mlango wa rehema kwa wanadamu wote waliotubu watakuwa upande wa Kristo, na hao watalindwa wakati wa taabu, lakini wale ambao kutubu wataachwa chini ya uangalizi wa shetani, na mapigo saba ya mwisho yatawapata. Na kama ilivyokuwa wakati wa Yakobo alivyokuwa akitoka kwa Labani kuja kukutana na Esau kutana pale Betheli, na ndivyo itakavyokuwa kwa watu wa Mungu. Yakobo alikuwa na maumivu makubwa ya kukutana na ndugu yake yule ambaye alikuwa amemkosea, na hivyo hivyo watu wa Mungu wataingia kwenye wakati wa taabu, wakati ambapo kuhani atakuwa hayupo. Dhambi za wote ambao watakuwa hawajatubu, watu wa Mungu, zitaachwa pasipo kupatanishwa. Nasema, na kama vile yule mzee Yakobo alivyopigana mieleka usiku kucha ili apate kuokolewa kutoka katika mkono wa Esau, hivyo ndivyo mwenye haki watakavyomlilia Mungu mchana usiku, ili wapate kukombolewa kutoka kwa adui zao wale watakao wazingira. Ndivyo itakavyokuwa baada tu ya kufungwa kwa mlango wa rehema. Watu wote ambao watakuwa hawajaungama dhambi, changamoto itakuwa ni hiyo. Na baada ya upatanisho, Kristo anahamisha dhambi za waliotubu na kuziweka kwa nani? Kwa mbuzi wa Azazel. Kwenye skrini hapo maandiko yanasema hivi: kazi ya pili, kuhamisha dhambi kwa mbuzi wa Azazel ambaye ni shetani. Na kitabu cha Walawi 16 kinasema hivi kuanzia mstari wa 21, na Haruni ataweka mikono yake miwili juu ya kichwa cha yule mbuzi aliye hai ambaye ni mbuzi wa Azazel, na kuungama juu yake uovu wote wa wana wa Israeli na makosa yao na dhambi zao zote, naye ataziweka juu ya kichwa chake yule mbuzi.
Kisha atampeleka aende jangwani kwa mkono wa mtu aliye tayari, na yule mbuzi atachukua juu yake uovu wao wote mpaka nchi isiyo watu, naye atamwacha mbuzi jangwani. Na tulisema kwamba dunia hii itakuwa jangwa wakati wa miaka mingapi? Wakati wa miaka 1000. Kuna somo tushatoa, unaweza ukascroll ukaangalia dunia kama jangwa wakati wa nini? Wa dunia kama jangwa wakati wa miaka 1000. Utalitazama somo hilo. Kwa hiyo wakati wa ile miaka 1000 shetani atashuhudia kila ambacho alikifanya, dunia itakuwa kama jangwa wakati huo. Na nabii wa Mungu anazungumza wazi kwenye Pambano Kuu ukurasa wa 657 na 658, anasema kwamba sasa linatokea tukio lile lililooneshwa kwa mfano katika huduma ile siku ya upatanisho. Wakati huduma katika patakatifu patakatifu itakapokamilika na dhambi ya Israeli zitakapokuwa zimekwisha kuondolewa kutoka katika patakatifu pale kwa ajili ya damu ya sadaka ya dhambi, ndipo yule mbuzi wa Azazeli alipoletwa akiwa hai mbele za Bwana, na mbele ya mkutano ule kuhani mkuu aliungama juu yake uovu wote wa wana wa Israeli na makosa yao yote na dhambi zao zote, naye aliziweka juu ya kichwa chake yule mbuzi. Ni Mambo ya Walawi kurasa 21. Kwa namna ile ile kazi ya upatanisho kule mbinguni itakapokuwa imekamilika, ndipo dhambi za watu wa Mungu zitakapowekwa juu ya shetani mbele za Mungu na mbele ya malaika wa mbinguni na mbele ya majeshi ya wale waliokombolewa. Atatangazwa kuwa ana hatia ya uovu wote aliyosababisha kutenda. Kwa hiyo kazi itakapokamilika, watu wa Mungu, uovu wote utawekwa kwa shetani ambaye ndiyo chanzo cha dhambi. Yeye ndiyo mtabishaji toka wazazi wetu wa kwanza kwenye Mwanzo 3:15 walipoingia kwenye laana. Shetani amedumu kusababisha maumivu, vifo, mateso, dhambi kwa watu wa Mungu ambao hawana hatia. Hivyo kwa wale ambao watakuwa wametubu, dhambi hizo zitafanyaje? Zitahamishwa kwa mbuzi wa Azazeli ambaye ni shetani. Na anazungumza hivi nabii wa Mungu amerekodi vizuri kabisa kwamba na kama yule mbuzi wa Azazeli alivyopelekwa katika nchi isiyokaliwa na watu, ndivyo shetani atakavyotengwa na kuachwa katika dunia iliyobaki ukiwa. Kwa nini? Kwa sababu wakati wa ujio wa Kristo, jua halitatoa tena mwanga wake, hakutakuwa na nyota zitazima, mwezi utatoa mwanga wake, kutakuwa na tetemeko, visiwa vitakuwa vimeondolewa, tetemeko litaachanisha miamba. Hivyo duniani hapa hapatakuwa makao salama tena. Ndani ya miaka 1000 shetani atadumu hapa na malaika zake, lakini wale waovu ambao wakati wa ujio wake Kristo waliangamizwa na mwangaza wake watadumu kuwa hapa duniani, lakini pasipo kuzikwa. Hivyo shetani atatembea kulia na kushoto akitazama jinsi ambavyo alisababisha maumivu, alisababisha mateso, na ndani ya miaka 1000 atakuwa hapa akiugulia maumivu ya kutengwa, kutengwa na Baba, kutengwa na Kristo, lakini pia kutengwa na wale ambao alikuwa akiwadanganya. Anasema hivi nabii wa Mungu, rekodi nzuri kabisa kwa Ellen White. Anasema hivi: na kama yule mbuzi wa Azazeli alivyopelekwa katika nchi isiyokaliwa na watu, ndivyo shetani atakavyotengwa kwenye maandishi ya bluu na kuachwa katika dunia iliyobaki ukiwa, jangwa baya lisilokaliwa na watu. Mwandishi wa Ufunuo anatabiri kuhusu kutengwa kwa shetani na jinsi ambavyo dunia itapunguzwa hali yake hadi kuwa na kero na ukiwa, na atatangaza kwamba hali hiyo itaendelea kuwa hivyo kwa miaka 1000. Na hapa ndipo ambapo utapata pia ukweli wa miaka 6000, kwa sababu ulimwengu wetu huu utadumu tu kwenye pambano hili ndani ya miaka 6000, na unabii wa miaka 7000, miaka 1000 ni mbinguni. Kwa hiyo tutegemee kwamba kizazi hiki hakitapita. Tupo kizazi cha mwisho, na ndicho kizazi ambacho kinashuhudia pia movement kubwa katika nchi ya Amerika. Ukitazama project 2025, ukitazama movement ya kina Trump, akina Jonathan Bell, akina JD Vance, lakini pia hata vuguvugu la sherehe Jumapili katika nchi za Ulaya, ni ishara ya kwamba kizazi hiki hakitapita Mpaka Kristo atakapokuwa amekamilisha kazi yake. Kwa hiyo watu wa Mungu, tupo kizazi cha mwisho, tupo wakati huo utimizwaji wa unabii na Kristo atakuja mara pili. Lakini kitu kingine ni kwamba wakati kuhani alipokuwa akiingia katika chumba cha takatifu, alitakiwa aingie na nini? Mavazi yale aliyokuwa ameyavaa kwa ajili ya upatanisho, kwa chini kwenye skrini utatazama pale, yalikuwa na njuga pamoja na makomamanga yaliyokuwa yamepangwa vizuri kabisa. Na nini kazi ya njuga pamoja na makomamanga wakati wa upatanisho? Hii ilikuwa inawapa ishara, ilikuwa inawapa matukio wale watu waliokuwa nje, wakati kuhani alipokuwa akitembea kutoka patakatifu kwenda patakatifu mno. Kwa hiyo ile sauti ya njuga iliwafanya waendelee kuwa na tafakari maalum, iliwafanya waendelee kuungama dhambi zao, iliwafaa waendelee kumkabidhi kuhani. Kama yoyote ambaye hakukabidhi dhambi zake patakatifu, watu wa Mungu, huyu mtu alikatiliwa mbali. Je, katika uhalisia wake ina maana gani hii? Haya ni matukio ambapo wakati Yesu alipokuwa akianza huduma yake ya upatanisho, njuga zilikuwa zikilia, na wakati atakapokuwa akitoka pia njuga zitakuwa zikilia. Hizi njuga ni nini? Ni matukio, na tuyaone sasa, watu wa Mungu. Anasema kwenye kitabu cha Kutoka 28 33 mpaka 55, vazi hili la kuhani lilikuwa limetengenezwa hivi: naye katika pindo zake utatia makomamanga ya rangi ya samawi, ambayo ni ya rangi ya bluu na rangi ya zambarau na ya rangi nyekundu, kuzunguka pindo zake kote kote, na njuga za dhahabu kati ya hayo makomamanga pande zote. 34, njuga dhahabu na komamanga, njuga dhahabu na komamanga katika pindo za joho kuizunguka pande zote. Nayo itakuwa juu ya Haruni akitumika, na sauti ya hizo njuga itasikilikana hapo ingiapo ndani ya mahali patakatifu mbele ya Bwana na hapo atokapo nje, ili kwamba asife. Lakini huyo alikuwa ni Haruni. Haruni alikuwa ni mwanadamu na alikuwa na dhambi, ndio maana alitakiwa kwanza aanze yeye mwenyewe kufanyaje? Kufanya upatanisho. Lakini tuna kuhani mkuu leo ambaye ni Kristo ambaye hana dhambi. Kwa hiyo wakati Kristo anaanza hii huduma, kulikuwa na matukio ambayo ilizungumzwa wazi kwenye kitabu gani? Kitabu kile cha Marko 13 kilizungumzwa. Haya matukio tutayaona. Matukio yapi ambayo ndiyo alimpa nguvu Miller kuzungumza na kuzungumza wazi kwamba 1844 Yesu alikuwa anakuja. Kumbe Yesu alikuwa anaingia kwa ajili ya kazi ya upatanisho. Kwa kuna matukio tutayaona hayo ndiyo ambayo yaliwapo sikivu Adventista wale watangulizi wetu pioneer kutangaza habari ujio wa Kristo mwaka 1840 na ngapi? 44. Hebu kwenye Pambano Kuu ukurasa wa 490 kuna point ya kujifunza hapa. Haya matukio, watu wa Mungu, yalipokuwa yakitukia, kulikuwa na ishara kwamba Kristo alikuwa anaanza kazi, yani upatanisho, lakini pia kazi ya hukumu ya nini? Ya upelelezi. Na pia Mungu anarekodi vizuri kabisa Ellen White kwenye Pambano Kuu ukurasa wa 490 au The Greater Controversy ukurasa wa 490 anasema kwamba mandhari ya matukio yanayohusiana kufungwa kwa kazi ya upatanisho ni nzito. Mambo yaliyomo ni ya maana sana. Hukumu inaendelea sasa katika patakatifu huko juu. Kwa miaka mingi kazi hiyo imekuwa ikiendelea. Toka mwaka wa 1844 kazi hiyo imekuwa ikiendelea. Kazi ya upatanisho, kazi ya kuchunguza ilianza kwa wafu na hatujui na mapema kiasi gani itaingia kwa walio hai. Lakini dalili moja wapo ya kwamba iko karibu kuingia kwa walio hai ni movement ya Sunday Law, na leo iko na leo ipo. Kwa hiyo yaweza kuwa tumeshaingia kwa wafu, yaweza kuwa tumeshatoka kwa wafu na tunaenda kuingia kwa nini? Kwa walio hai. Lazima tuelewe hivyo. Kwa matukio hayo lazima yatutafakarishe, tuna toba ya kweli. Nabii wa Mungu anarekodi hivi kwa uzuri kabisa. Hivi punde hakuna ajuae ni punde kiasi gani itafikia kesi ya wale walio hai. Katika hali ya utisho wa kuwepo kwa Mungu, maisha yetu yataletwa katika uchunguzi.
Katika wakati huu ni vyema zaidi kuliko mambo mengine yote kwa kila mtu kuzingatia onyo la Mwokozi: angalieni, kesheni, kwa kuwa hamjui wakati ule utakapokuwako, kwenye Marko 13:3, walakini usipokesha nitakuja kama mwivi, wala hutaijua saa nitakayokuja kwako, kwenye Ufunuo 3:3. Hivyo toka mwaka 1844 mpaka wakati huu tunaambiwa tukeshe, kwa sababu hatujui ni wakati gani ambapo Kristo atakuja. Anaposema kuja hapa, hazungumzii kuja literal, anazungumzia kuja kwenye hukumu ya upelelezi. Ndipo anachokizungumzia. Hazungumzii kuja literal, nazungumzia kuhusu habari ya wakati wa kuja kupeleleza katika mioyo yetu, na ndiyo maana ya kuja. Hivyo watu mnaweza mkaelewa vingine habari ya kuja kwa mwana wa Adamu, nazungumzia ni habari ya kuja kwenye nini? Kwenye hukumu ya upelelezi au kwenye upatanisho. Kwa hiyo njuga sasa, mwanzo wa huduma ya upatanisho ni matukio, tumesema mlio wa njuga. Wakati kuhani alipokuwa akitembea kuelekea katika chumba cha patakatifu mpaka chumba cha patakatifu mno kwa ajili ya upatanisho, kulikuwa na nini? Na hizi sauti za njuga ambazo hizi ni matukio. Ni matukio ambayo yalionyesha kwamba kazi ya kuhani ilikuwa inaanza katika chumba cha patakatifu mno. Tukio la kwanza ilikuwa ni nini? Tetemeko la Lisbon. Tunafahamu ya kwamba siku za mwisho zilianza mwaka wa 1798. Ndipo mwanzo pia wa kufunguliwa kitabu cha nani? Cha Danieli, ambacho kilikuwa kimefungwa, na ndipo ambapo watu wa Mungu walielewa kile ambacho kilikuwa kinafanyika wapi? Katika mahakama ya mbinguni. Ndio maana William Miller kwa matukio haya alianza kuhubiri. Matukio haya yako matatu muhimu sana na tuyaelewe. La kwanza, tetemeko la Lisbon mwaka wa 1755. Marko 13:24 anarekodi vizuri kabisa kwamba lakini siku zile baada ya dhiki hiyo, na dhiki hiyo iliisha mwaka gani? Dhiki hiyo ni dhiki gani? Ni dhiki ya ile miaka 1260 ambayo ilianza mwaka wa 538 AD mpaka mwaka 1798. Hiki ni kipindi cha zama za giza, ni kipindi ambacho Rumi iliyotesa watu wa Mungu. Ndio maana Kristo anasema mara baada ya dhiki ya siku zile, Kristo aliona hiyo dhiki akawaambia, kumbe mwisho wa dhiki ile kuna matukio ambayo ilikuwa natangulia kazi yangu ya kuingia wapi? Patakatifu, sio ujio wangu. Kwa hiyo itakiwa watu waelewe na watambue hilo. Lakini siku zile baada ya dhiki hiyo, jua litatiwa giza na mwezi hautatoa mwanga wake, na nyota za mbinguni zitakuwa zikianguka, na nguvu zilizo mbinguni zitatikiswa. Hapo ndipo atakapomwona mwana wa Adamu akija mawinguni kwa nguvu nyingi na utukufu. Nguvu za mbingu zitikiswa, nguvu za dunia zitikiswa. Tukio la kwanza, tetemeko la Lisbon mwaka 1755. Hebu tazama, nabii wa Mungu anarekodi vizuri kabisa kwenye Pambano Kuu kurasa 304, anasema kwamba katika utimizwaji unabii huu palitokea mnamo mwaka wa 1755 tetemeko la nchi la kutisha kuliko ambavyo yamepata kuwekwa katika kumbukumbu, ingawa kwa kawaida linajulikana kama tetemeko la Lisbon. Lilienea katika nchi kubwa ya Ulaya, Afrika na Amerika. Lilisikika kule Greenland, West Indies, katika kisiwa cha Madeira, katika nchi ya Norway na Sweden, Uingereza na Ireland. Lilienea katika eneo lisilopungua maili za mraba milioni 4. Katika Afrika mtikisiko ulikuwa na ukali karibu sawa na ule wa Ulaya. Sehemu kubwa ya njia iliharibiwa na umbali mfupi tu kutoka Morocco. Kijiji kimoja chenye wakazi 8,000 au 10 hivi kilimezwa. Wimbi kubwa sana lilifagia pwani ya Spain na Afrika, likiameza majiji na kusababisha uharibifu mkubwa. Pambano Kuu ukurasa wa 304. Tukio la kwanza, mlio wa njuga. Wakati kazi ya hukumu inapoanza, kuna matukio ambayo yangeonyesha watu kwamba kazi ya kuhani ilikuwa inaanza, walitakiwa waishi vipi. Ndivyo itakavyokuwa pia wakati kuhani anapotoka, Dalili ya sheria Jumapili itakuwa ni ishara ya njuga wakati wa kutoka, wakati wa kuingia kuna matukio, wakati wa kutoka kuna matukio. Kumbe wakati tunapoona movement katika nchi ya Amerika, katika movement hizi za Sunday Law, ni ishara ya nini? Ni dalili ya njuga, mlio wa njuga, kuhani akitoka. Lazima tuelewe hilo. Wengi hawaelewi, wanahisi kwamba na miaka mingi mbeleni. Hatuna muda mrefu, Kristo atakuja tena mara pili. Hatuna muda mrefu, Kristo atakuja mara pili. Lakini tukio jingine la muhimu kabisa ambalo dunia limerekodi, kwa wale wenye Google, mka Google, inaitwa Dark Day of 1780. Dark Day of 1780, yaani tukio la kutiwa giza la mwaka 1780. Tukio hili na waliokuwa wamerekodi wanaeleza kama ifuatavyo, na rekodi nzuri kabisa kwa nabii wa Mungu Ellen White. Rekodi kama ifuatavyo kwenye Pambano Kuu kurasa wa 306, nasema hivi: miaka 25 baadaye ikatokea ishara inayofuata kutajwa katika unabii ule, jua na mwezi kutiwa giza. Kilichoifanya ishara hii kuwa ya kushangaza zaidi ni ukweli kwamba wakati wa kutimizwa kwake ulikuwa umeonyeshwa dhahiri. Mwokozi akizungumza na wanafunzi wake kwenye mlima wa Mizeituni baada ya kueleza kuhusu kipindi kile kirefu cha majaribu kwa kanisa, miaka 1260 ya mateso ya upapa ambacho alikuwa ameahidi kwamba kingefupizwa. Alitaja hiyo matukio fulani ambayo yangelitangulia kuja kwake, na akaweka wakati dhahiri ambapo la kwanza katika hayo lingeonekana. Nabii anazungumza wazi kwamba lakini siku zile baada ya dhiki hiyo, jua litatiwa giza na mwezi hautatoa mwanga wake. Kwenye Marko 13:24, siku au miaka ile 1260 ilifikia mwisho mwaka wa 1798. Robo ya karne kabla, mateso yalikuwa karibu yamekoma kabisa. Baada ya mateso yale, kulingana na maneno yake Kristo, jua lilikuwa litiwe giza. Tarehe 19 Mei 1780 unabii huu ulitimizwa. Unabii huu ulitimizwa vizuri kabisa kama alivyokuwa amerekodi Kristo. Kwa hiyo hatuna shaka kwamba hii ndiyo ilikuwa sauti ya njuga wakati wa kazi ya patanisho, wakati Kristo alipokuwa akitembea kuingia kwenye nini? Kuingia kwenye chumba cha patakatifu mno, kupatanisha. Kwa hiyo ulikuwa ni mwanzo wake. Na mtu aliyeshuhudia kwenye Pambano Kuu kurasa wa 36 anazungumza hivi, nabii wa Mungu, rekodi nzuri kabisa ya Ellen White, mtu aliyeshuhudia kwa macho ambaye alikuwa anaishi Massachusetts, anaeleza tukio hili kama ifuatavyo: asubuhi jua lilichomoza pasipo mawingu, lakini mara likafunikwa, mawingu yakashuka na kutoka humo yakiwa meusi na yenye utisho. Umeme ukamulika, ngurumo ya radi ikafuatia, na mvua nyepesi ikanyesha. Kuelekea saa 3 mawingu yale yakawa mepesi tena, yakawa na mwonekano kama wa shaba nyeupe au nyekundu. Kisha nchi, miamba, miti, majengo, maji na watu wakabadilika kwa nuru ile ngeni isiyo kawaida duniani. Dakika chache baadaye wingu zito jeusi likatanda katika anga yote, isipokuwa ukingo mwembamba uliokuwa mbali pembeni katika upeo wa macho, na giza likawa nene kama ilivyokuwa muda wa saa 3 usiku katika majira ya joto. Huyo anarekodi aliyekuwa ameshuhudia, anasema hivi, anaendelea: baada ya usiku wa manane giza lilitoweka, na mwezi ulipoonekana kwa mara ya kwanza ulikuwa kama damu. Tarehe 19 Mei 1780 inasimama katika historia kama siku ya giza. Tangu wakati wa Musa hakuna kumbukumbu ya kipindi ambacho kimeshakuwa na giza lenye uzito kiasi na lililodumu kwa muda katika kama hili. Maelezo ya tukio hili kama alivyotolewa na mashahidi waliona kwa macho ni mwangwi tu wa maneno ya Bwana yaliyoandikwa na nabii Yoel miaka 2500 kabla ya kutimizwa kwake. Jua litageuzwa kuwa giza na mwezi kuwa damu kabla haijaja hiyo siku ya Bwana iliyokuu na itishayo. Yoeli 2:31. Rekodi vyema kabisa Ellen White kwenye Pambano Kuu kurasa 300 na ngapi? 308. Haya mambo yalitukia Ilikuwa ni sauti ya njuga wakati wa nini? Wakati wa kazi, wakati wa kuanza kwa kazi ya nini? Ya upatanisho. Lakini tukio jingine muhimu kabisa ambalo lilimfanya mpaka William Miller sasa akatangaza kwamba Kristo alikuwa anakuja 1844 ni anguko la nyota. Lakini huyu Miller miaka miwili kabla tukio hili alikuwa ashaanza kutangaza, alikuwa ashaanza kutoka hadharani akitangaza kwamba Kristo alikuwa anakuja 1844, 1844. Anguko la nyota lilishuhudiwa katika nchi ya Amerika. Hii ni ishara pia kwamba tukio hili lilikuwa ni utimizwaji wa unabii wa kitabu cha Marko 13. Nasema kwenye Pambano Kuu ukurasa wa 333 kwamba ilikuwa ni hali ya kuanguka kwa nyota katika mwonekano mkubwa na wa kushangaza ambao haujapata kuwekwa katika kumbukumbu. Anasema kwamba anga lote lililo juu ya nchi yote ya Amerika wakati ule kwa masaa lilionekana kana kwamba liko katika msukosuko wa mwako wa moto. Hakuna tukio lililohusisha kiumbe cha angani lililopata kutokea katika nchi hii tangu ilipokaliwa na watu kwa mara ya kwanza, ambalo lilitazama kwa mshangao mkubwa na kundi moja la watu katika jamii, au kwa hofu na wasiwasi mkubwa kwa kundi jingine. Fahari yake na uzuri wake wa kuogofya bado viko katika mawazo ya wengi. Kama mvua haikupata kunyesha ikiwa kubwa kuliko vile vimondo vilivyoonyesha katika nchi. Mashariki, magharibi, kaskazini na kusini, mambo yalikuwa ni yale yale. Kwa kifupi, mbingu yote ilionekana kama iko katika mwendo. Mwonekano ule kama ulivyoelezwa katika jarida lililoitwa Professor Seminar Journal ulionekana katika Amerika ya Kaskazini yote kuanzia saa 8 usiku hadi mchana, mbingu zikiwa zimetulia na bila mawingu, nuru iliyocheza cheza mfululizo kutoka kwenye mianga iliyong'aa iliendelea kumulika katika mbingu yote. The Greater Controversy, ukurasa wa 333. Na sikiliza ushahidi huu unaozungumzwa na nabii kwenye Pambano Kuu hiyo hiyo 333. Ishara hii ilitokea mwaka gani? Mwaka wa 1833. Tazama kwenye skrini hapo. Katika mwaka wa 1833, miaka miwili baada ya Miller kuanza kutoka hadharani ushahidi wa marejeo ya Kristo, ilitokea dalili ya mwisho kati ya zile zilizoahidiwa na Mwokozi kwamba ni ishara za kuja kwake mara pili. Yesu alisema nyota zitaanguka mbinguni kwenye Mathayo 24:29. Naye Yohana katika kitabu cha Ufunuo alisema alipoona katika maono yake matukio yatakayoashiria siku ya Mungu, na nyota zikaanguka juu ya nchi kama vile mtini upokoteshavyo mapoza yake utikiswapo na upepo mwingi, kwenye Ufunuo 6:13. Unabii huu ulitimizwa kwa namna ya kustajabisha na kuvutia sana katika tukio la kunyesha kwa vimondo iliyotokea tarehe 13 Novemba 1833. Hivyo matukio haya yalitokea kwa wakati na Kristo atakuja kwa wakati kama ilivyotabiriwa. Miaka 6,000 ni halisi na Kristo atakuja kama unabii ulivyotabiri. Tusio na wasiwasi na nabii, tuendelee kusonga mbele na kujiandaa kwa sababu Kristo anakuja mara pili. Ushahidi uko wazi, mlio wa njuga. Katika somo linalokuja, panapo majaliwa, tutaona wakati Kristo anapotoka patakatifu, mlio wa njuga utakuwa ni upi, tuweze kuelewa. Mwanzo wa mlio wa njuga tumeona matukio Lisbon, tumeona tetemeko lake, usiku wa giza tumeona, lakini pia anguko la nyota. Huu ulikuwa ni mwanzo wa kazi ya upatanisho. Mwisho wa kazi hii itakuwa ni nini? Usipange kukosa somo lililokuja. Na Mungu atubariki sana. Huu ni mwisho wa somo fupi hili, na imani ya kwamba Mungu ametuongoza, ametusaidia, na mpango wake ni watu wote waweze kuokolewa. Wewe na mimi tuweze kuokolewa wote, na hata jirani yako. Share masomo haya. Kushare ni upendo. Kushare ni upendo. Tuma kadri iwezekanavyo watu waweze kuandaliwa kwa ajili ya ujio wa Kristo. Na Mungu atubariki sana.
Atuandae kwa ajili ya ujio wa Kristo ambao uchukua muda mrefu, lakini kama tulivyoanza kwa maombi, tumalize kwa shukrani pia. Karibu sana. Tunakushukuru Baba, sante tena kwa siku nyingine, umetuongoza kama tulivyokuomba.
I have set my mind on sin freeness, on sin freeness.
Tusamehe kama tumetumia mbinu za kibinadamu kueleza masomo haya. Natamani uonekane wewe na watu wote wajifunze kwako. Asante kwa upendo wako mkubwa.
I have set my mind on righteousness,
Tunapoahirisha somo hili na kuomba nafasi nyingine utakayotupatia, tusaidie tulinde vyema, lakini tusaidie kuungama kweli kweli, sababu tuko mwisho wa huduma ya upatanisho.
on Christ's righteousness. And if I slip and fall in sin, I'll ask Yahweh to cleanse me again.
Imani yangu ni kwamba utakuwa na sisi hata baada ya masomo haya kwa Kristo Yesu. Mungu atubariki sana, na tusiache kushare na watu wengine.
I have set my mind on sin freeness, on sin freeness.
Kushare ni upendo. Tutaonana panapo majaliwa. Maranatha, Yesu yuaja tena mara ya pili.
I have set my mind on holiness, on holiness. I have set my mind on graciousness,